Naam, ni wakati mwingine tena ulimwengu wa soka unakaa nyuma ya screen kuutazama mchezo kati ya Real Madrid dhidi ya Liverpool kwenye mechi ya marudiano ya hatua ya 16 bora ndani ya UEFA Champions League. Mchezo utafanyika Santiago Bernabeu, nyumbani kwa Real Madrid ambaye tayari ana faida ya mabao 5-2 yaliyopatikana kwenye mchezo wa kwanza uliofanyika pale Anfield tarehe 21 Februari. Yote haya tunayafahamu, lakini swali la msingi ni kwamba je, Liverpool anaweza kupindua matokeo na kuwaondoa Real Madrid nyumbani kwao? Tuanze na kuangalia ni kwa namna gani Liverpool anaweza pata matokeo kwenye mchezo wa leo. Bao 5 ni nyingi sana kuruhusu kwenye mchezo wa kwanza, hasa nyumbani, lakini ndiyo mpira. Wakati unapanga A, adui anapanga B. Kwenye tathmini hii tutajaribu kurejea mchezo wa nusu fainali msimu wa mwaka 2018-2019 kati ya Liverpool dhidi ya Barcelona, Liverpool wakipindua meza kwa mabao 4-3 kwenye aggregate. Ndugu zangu wa Real Madrid, mtatusamehe sana, maana leo inabidi tutizame uwezekano wa Liverpool kupindua matokeo. Nothing personal, ni mpira tu tunazungumzia, na sisi watu wa mpira tutayapokea matokeo yoyote yale yatakayotokea. Haya, moja kati ya silaha kubwa sana inayowapa Liverpool nguvu ni kuweza kucheza mpira wa kasi kwa dakika zote 90. Liverpool wana uwezo wa kupress kwa nguvu, wana uwezo mkubwa sana wa kuamua kasi ya mchezo na wana wachezaji sahihi sana kwa aina hiyo ya uchezaji. Lakini wote tutakubaliana na ukweli kwamba kadri siku zinavyokwenda ni kama kasi inapungua hivi. Ile gegenpress ya Jurgen Klopp ni kama haifanyi kazi kama zamani. Haya yote yanasababishwa na kuwepo kwa wachezaji wale wale kwa kipindi kirefu. Ni binadamu, sio maroboti, hivyo wanachoka. Lakini kucheza kwa kasi ile ya Liverpool iliyozoeleka kwa mchezo mmoja ni jambo linalowezekana. Kivipi? Turejee mchezo ule wa nusu fainali dhidi ya Barcelona. Kuanzia filimbi ya kwanza, Liverpool walikuja na lengo moja tu kichwani, kuumiliki mchezo. Walifanikiwaje dhidi ya Barcelona ya Ernesto Valverde? Safu ya ushambuliaji ya Shaqiri, Mane na Origi walihakikisha wakina Pique, Clement Lenglet, Jordi Alba na Sergi Roberto hawawi comfortable kwenye kuanzisha mashambulizi, huku Henderson, Fabinho na Milner wakijaribu kuupokonya mchezo kwa viungo wa Barcelona wakina Sergio Busquets, Vidal pamoja na Rakitic. Kwa mujibu wa Pep Lijnders ambaye ni kocha msaidizi wa Liverpool, akiuzungumzia mchezo huo alisema ya kuwa hatukutaka kuwa timu bora zaidi duniani kwa siku ile, lakini tulitaka kupata ushindi dhidi ya timu bora kwa kutumia njia zetu. Idea nzima ya Liverpool haikuwa tu kuwa press wapinzani ili wawalazimishe kufanya makosa, la hasha. Idea ilikuwa ni kupress ili wapo kwenye mipira na wafanye shambulio, yani ni mchaka mchaka, ni mwendo wa kuwakimbiza wapinzani. Kwa mujibu wa Jurgen Klopp, counter pressing si njia ya kukaba bali ni njia ya kushambulia. Na ukweli ni kwamba mabao mawili ya Liverpool yalipatikana kwa Liverpool kuiba mipira kutoka kwa Jordi Alba kupitia counter pressing. Wanapora, wanashambulia hapo hapo. Hakuna mambo ya possession wala build up. Jambo jingine lililowapa ushindi Liverpool ni kuwa unpredictable, yani kutotabilika. Adui hawezi kufahamu akukabe vipi kama hafahamu unacheza vipi. Kona ya Trent Alexander-Arnold kwenda kwa Origi hakuna aliyeitarajia, lakini pia nani alitarajia kwa Gini Wijnaldum atafunga bao la kichwa mbele ya Gerard Pique pamoja na Clement Lenglet? Unpredictability. Pia kutowapa nafasi na muda wa kucheza wale wachezaji muhimu sana na hatari wa Barcelona pindi wawapo na mpira mguuni. Wachezaji kama Lionel Messi, Sergio Busquets, Gerard Pique walizungukwa mara moja pindi wawapo na mpira mguuni. Maana hawa wataalamu ukiwapa muda tu wa kuamua kasi ya mchezo wanakufunga. Ebana, itawabidi wachezaji wa Liverpool wawe na A-game, utendaji wa hali ya juu sana. Na kati ya wachezaji hao ni Fabinho, Jordan Henderson na golikipa Alisson Becker. Inabidi warudie ile performance yao dhidi ya Barcelona mwaka 2019. Real Madrid wana wachezaji hatari sana. Kwenye mechi iliyopita pale Anfield tulimwona Luka Modric miaka 37, lakini bado anawatoa watu njiani. Pia mchezaji ambaye anaweza kuiamua mechi ni Vini Junior. Kwa maana naamini Trent Alexander-Arnold atapanda sana kwenda kushambulia, hivyo kama Fabinho hatafukia mashimo anayoacha Trent, kuna matatizo makubwa sana. Tutegemee kuona overloads, yani ile mikusanyiko ya Mo Salah pamoja na Trent Alexander-Arnold dhidi ya David Alaba ili kurahisisha ufanyaji kazi wa Salah. Sawia na upande wa Dani Carvajal, Darwin Núñez na Cody Gakpo, mechi ipo mikononi mwao. Ni wao tu kuamua, kuwa na utulivu na kufanya maamuzi sahihi. Huwezi kumsahau Karim Benzema na Rodrigo, na ndiyo maana mechi itakuwa ngumu sana kwa defense ya Liverpool.
All in all, mechi itaamuliwa na magolikipa wa timu zote mbili. Pep Lijnders anasema unahitaji golikipa bora sana kuishinda UEFA Champions League. Kamwe huwezi kui-underrate mentality ya Real Madrid linapokuja swala zima la UEFA Champions League. Wako nyumbani, mashabiki wa kwao na ni mabingwa watetezi. Liverpool watapewa mechi haswa. Tutegemee magoli ya mapema, mpira wa kasi, counter attacks na magoli ya set pieces kama free kick pamoja na kona. Kwa maoni yangu ni kwamba Liverpool atashinda mchezo wa leo, lakini Real Madrid ataishinda mechi kwenye aggregate. Nyakati na mechi kama hizi ndio zinafanya tunazidi kuupenda mpira na timu tunazozishabikia. Washabiki wa Liverpool, msiende na matokeo uwanjani, shusheni matarajio, maana mechi ya leo hakuna kuenjoy, ni roho juu mwanzo mwisho. Tukutane hapa hapa baada ya mchezo kutamatika siku ya kesho. Jina langu ni Kubebeka Bernard na hii hapa ni SnS.